Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yetu, lakini pia tunapenda kushukuru uongozi wa chama cha soka mkoa wa Mwanza kwa kutukubalia kuja kutumia uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wetu wa nyumbani. Ilikuwa ni ghafla, lakini kwa sababu lazima tucheze mechi na lazima tuangalie ni uwanja upi ambao upo karibu, lakini pia uwanja ambao una ubora zaidi, ili ambavyo tunavyokwenda kucheza mechi basi tu feel kama vile ambavyo tunacheza katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukafikia maamuzi kama management kuchagua uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza kutumia katika mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania. Wakati huo sasa tukiendelea na maboresho katika mchezo wetu katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi, kwa maana baada ya hapa tunajua ligi inakwenda kusimama kupisha kalenda ya FIFA na tutakuwa tuna mechi nyingine nyumbani tarehe 1 mwezi wa 4 dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa sasa wakati tukitumia uwanja huu wa CCM Kirumba katika mechi yetu ya kesho dhidi ya JKT Tanzania, kule Tabora tunaendelea pia na ukarabati wa uwanja ili baada ya ligi itakapokwenda kurejea baada ya mapumziko yao kupisha kalenda ya FIFA, basi tuweze kurudi tena katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya mechi mbili ambazo zimebaki nyumbani, kwa maana mechi dhidi ya Yanga pamoja na mechi dhidi ya KMC. Kwa hiyo tumefika hapa jana na tumefika katika hali nzuri. Tulikuwa Dodoma katika mechi yetu ya michuano ya CRDB Bank Federation dhidi ya Transit Camp ambao tumefuzu kwa kupita kwenda katika hatua inayofuata kwa maana ya 16 bora. Kwa hiyo baada ya hapo tukamaliza tukashinda Dodoma siku moja, na mwisho wa siku jana jioni tukafika hapa Mwanza kujiandaa na mechi yetu ya kesho. Tunakwenda kwenye mechi ya ligi. Tumetoka kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ya knockout kwamba mtoano. Na sasa tunakwenda kwenye mechi ya ligi na unaweza ukaona pressure jinsi ambavyo ipo. Tupo katika duru ya lala salama kwamba tunaondoka tunakwenda kumaliza msimu 2024-25. Na sisi Tabora tangia tumeanza msimu huu tulikuwa na malengo mawili. Lengo la kwanza tuhakikishe kwamba Tabora inafanya vizuri, tunachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania, au kama tumeshindwa basi tuweze kumaliza katika zile nafasi nne za juu. Kwa maana lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba msimu unaokuja Nyuki wa Tabora tunakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi lile lengo la ubingwa bado hatuwezi kuafford. Lakini kwa lengo la kwenda kumaliza nafasi nne za juu, kwa maana ukiangalia anayeongoza ligi sasa hivi na ambaye sisi tuko nafasi ya 5, hata tukisema tunashinda mechi zetu labda na yeye akashinda akapoteza, hatuwezi tukamfikia. Kwa hiyo kwa sasa hivi maandalizi ambayo tuko nayo ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza katika zile nafasi nne za juu, kwa maana kuanzia nafasi ya pili, kuanzia nafasi ya tatu, kuanzia nafasi ya nne. Hizi nafasi tatu tunaamini kabisa kwamba tuna uwezo mkubwa wa kwenda kuzifikia. Kwa hiyo tunakwenda kuzifikiaje? Tunakwenda kufika sio kwamba kwa kuamka asubuhi alafu kesho asubuhi unajikuta huko nafasi ya 4. Unalala unaamka unajikuta huko nafasi ya 3. Sio kweli. Ni lazima ufanye vizuri katika michezo ambayo ipo. Kwa hiyo unaweza ukaona tunamshukuru Mungu tumekuwa na rekodi nzuri. Japokuwa mwanzo wa msimu hatukuanza vizuri sana, lakini kuanzia mechi ya 8 mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumekuwa na rekodi nzuri. Duru ya pili tumepoteza mechi moja tu dhidi ya Simba Sports Club, lakini mechi zote ambazo zimebakia tumeshinda na tumesare. Na unaweza ukaona Tabora tunatumia CCM Kirumba. Wengi wanaweza kahisi tuko nyumbani kikanuni, lakini kiuhalisia unaweza ukahisi labda Tabora yupo ugenini, lakini kwa sasa hivi sisi hiyo level hiyo tumeshavuka. Yaani hatuko kwenye ile level ya kusema kwamba tukiwa mahali basi tunakuwa ugenini, hapana. Ndio maana unaweza ukaona tunakwenda mahali tunachukua pointi 3, tunakwenda mahali tunasare. Yaani ukiona mpaka Tabora anapoteza basi unakuwa ni story nyingine sana. Na siku hizi issue ya Tabora kushinda ugenini sio story. Isipokuwa Tabora akishinda akipoteza ugenini lazima mtu anaanza kujiuliza imekuwaje, na wakati Tabora wakati wameanza msimu walianza vizuri kwa kuweza kupata matokeo mpaka ugenini. Kwa hiyo kesho tutakuwa uwanja wa CCM Kirumba, tutakuwa kikanuni lakini pia hata kiuhalisia, kwa sababu Wakati tumepewa taarifa ya kufungiwa kwa uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi, tuliwaandaa wachezaji wetu kisaikolojia kwamba hatutatumia uwanja huu mpaka ambapo tutakapomaliza matengenezo, lakini tutakwenda kutumia uwanja wote ambao tutakwenda kuuchagua management na kuona kwamba utakuwa ni uwanja mzuri. Kwa hiyo tuliwapa kisaikolojia vizuri wachezaji mechi Dodoma, lakini pia na mechi ya kesho pia tumewaandaa vizuri wachezaji kisaikolojia. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye ana feel kwamba yupo ugenini. Anaamini kabisa kwamba tutakuwa nyumbani kama ambavyo tunacheza mechi zetu Ali Hassan Mwinyi.
Sawa semaji, mlitoa taarifa ya kwamba mtatumia uwanja wa Jamhuri Dodoma kwa mechi mbili, mechi ya FA na mechi ya JKT, lakini baadaye mkatoa taarifa nyingine ya CCM Kirumba. Kuna changamoto yote mliipata katika uwanja wa Jamhuri Dodoma pale?
Nafikiri labda taarifa ukuisoma vizuri, kwa maana hata voice note ambayo nilituma ilieleza fika kwamba tutatumia mchezo wa michuano ya CRDB Bank Federation uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma, na baada ya hapo pia tutaendelea kuangalia, tutatoa taarifa haraka iwezekanavyo uwanja upi ambao tutautumia katika mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo hata taarifa ya kutoa taarifa kwamba tunatumia uwanja wa CCM Kirumba, tumezungumza wazi kabisa tutatumia uwanja wa CCM Kirumba katika mchezo wetu dhidi ya JKT. Wakati huo tukiendelea na maandalizi, kwa maana tunajipa hope na hii gap ya hapa. Kwa hiyo kama hii gap tunaamini tutaitumia vizuri ili tuweze kukamilisha uwanja wetu, kwa sababu msimu uliopita wanatabora hawakuiona Young Africa mechi kwenye mechi yetu ya ligi uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Walipata bahati ya kuishuhudia Simba katika mechi yetu ya duru ya pili. Sawa eh? Sasa msimu huu watu wa Tabora, wanatabora wote na wapenzi wote wa mpira wanatamani kuona Tabora tunamleta Yanga katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Wanatamani kuona mechi ya Tabora na Yanga inachezwa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba CCM Kirumba tuutumie kwa mechi hii moja, kwa sababu tuna gepu la mapumziko hapa. Tutatumia vizuri mapumziko haya, na sio tu kabla mapumziko. Tangia taarifa imetoka kufungiwa kwa uwanja, tumekuwa tukifanya marekebisho kama ambavyo mamlaka husika, kwa maana walezi wetu wa mpira, Shirikisho la Soka Tanzania pamoja TFF pamoja na bodi ya ligi, maelekezo ambayo wamehitaji tuyafanye, tunapaswa kuyafuata ili baada ya kuja kufanya ukaguzi na kuridhia, ili tuweze kuruhusiwa kucheza mechi hizi mbili ambazo zimebakia. Kwa hiyo sisi management tunachokifanya kwa sasa hivi ni kuhakikisha tunafanya kile linalowezekana usiku na mchana ukarabati wa uwanja ili wanatabora wasije wakahuzunika tena kuikosa Young Africans mechi ya tarehe 1.
Msemaji, kuna somo lolote ambalo mnalipata kutokana na hiki kinachoendelea kuhusiana na uwanja wa Hassan Mwinyi? Sababu sio mara ya kwanza kufungiwa, au wale wamiliki wa uwanja mkae mkazungumza nao kuhusiana na ukarabati wa uwanja mara kwa mara kutokana na mechi zinazochezwa?
Yeah, ni kweli kuna kitu ambacho tunajifunza kwa sababu ujue Tabora tumebarikiwa kuwa na watu ambao wanapenda sana mpira. Na sio tu kupenda mpira, wanaipenda sana Tabora. Kwa hiyo hata sisi management pia tunaumia kuona kwamba mechi hizi ambazo zimebakia za mwishoni kumaliza msimu wa 2024-2025 hatutumii uwanja wa nyumbani. Kwa sababu pia kwanza inatukosesha mapato katika mkoa wetu wa Tabora. Watu wanavokuja au timu zinapokuja Tabora, tafsiri yake ni kwamba kuna vitu ambavyo watu wanapata. Sasa kutokuwepo kwa mechi hii ya JKT au mechi ya Transit Camp tayari kwetu sisi pia ni pigo. Lakini pia tunapoteza ile mashabiki. Kwa maana watu wa Tabora hata mechi ichezwe saa 8 Tabora watu watakuja kuja kuangalia wachezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tunazidi kusoma. Bazwei hatuwezi tukawa perfect sana kwenye kila kitu, kwa sababu sisi ni binadamu, kuna vitu ambavyo tunakosea. Kwa sababu unaweza ukaona uwanja wa Ali Hassan Mwinyi tangia msimu umeanza tumetumia uwanja wetu na tumetumia katika michezo yote ya nyumbani, hatukutoa mechi yote tofauti na hii changamoto ambayo tumeipata. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo tunaendelea kuvifanyia kazi, kwa sababu vimeshatokea, hatuwezi tukakimbia na hatuwezi tukalaumiana. Badala yake ni lazima tuchukulie tatizo ambalo limetokea na tutumie kama ni changamoto ya kuweza kujipanga vizuri, kurekebisha uwanja ili changamoto hii isiweze kujitokeza tena. Cha mwisho nipende kuwaambia kwamba wana Mwanza, Tabora na Mwanza ni karibu.
Na tunaamini sisi ni majirani. Kwa hiyo tunaomba sapoti kubwa katika mchezo wetu wa kesho. Mechi kesho ni saa 10 kamili jioni na viingilio vyetu ni shilingi 3,000 kwa mzunguko na shilingi 5,000 kwa VIP. Kwa hiyo niwaombe sana, tunajua wana Mwanza wanapenda mpira. Na unajua ndio mara yenu ya kwanza sasa wana Mwanza tunakwenda kushuhudia pira asali, pira nyuki, pira utamu. Najua tutarudi tena, tuna mechi dhidi ya Pamba Jiji hapa ambao sisi tutakuwa ugenini. Lakini kabla hatujaja kumshuhudia, hatujaja kuwaumiza Pamba Jiji. Kwa hiyo tunaomba kesho mje mshuhudie burudani nzuri kabisa ambayo inakwenda kuletwa na kikosi cha bilioni 2 na milioni 500. Yaani kesho wana Mwanza naomba tuungane kwa pamoja kwamba shopping yetu iwe CCM Kirumba. Naamini unapokuja kuiona Tabora United, unakuja kuona Al Ahly, yani ni sawa unakuja kuiona Mamelodi Sundowns, ni kama vile unakuja kuiona Kaizer Chiefs, ni kama vile unakwenda kuiona Chippa United. Yani unakwenda kuona zile timu maarufu, zile timu kubwa ambazo kimsingi nafikiri unaweza ukakaa usiku labda mpaka unakuja kuzeeka hujawahi kuzishuhudia hizo burudani. Kwa hiyo karibuni sana kesho wana Mwanza, sisi ni ndugu zenu. Mwanza kuna Wasukuma, kuna Wanyamwezi, Tabora ni Wasukuma, ni Wanyamwezi. Kwa hiyo sisi ni familia. Na ndio maana hata sisi Pamba Jiji tunawaita familia, lakini napokuja kucheza hapa lazima tuhakikishe kwamba kila mtu anavuna anacho kipanda. Kwa hiyo tunaombeni sana kesho support yenu. Wachezaji wako happy na ndio maana tumeiheshimu jiji la Mwanza kwamba kuna viwanja vingi ambavyo viko karibu. Lakini kwa sababu ya ujirani tuliokuwa nao na mahusiano mazuri tuliokuwa nao na watu wa Mwanza, tukasema tukawape burudani ya pira asali, pira nyuki, pira utamu. Tukawaambie tukisema nyuki akumbatii wala apigi busu, tunakuwa tunamaanisha. Tukisema Tabora United ni sawa kama na Al Ahly, Mamelodi na Kaizer Chiefs na nini, huwa tunamaanisha. Kwa hiyo karibuni sana kesho CCM Kirumba.